Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza JavaScript na video hii ya leo tunaendelea na kumalizia aina zile za literals ambazo tumeziorodhesha katika video zilizopita. Baada ya kujifunza numeric literals, string literals, null literals, undefined literals, boolean literals, sasa ni muda wa kumalizia na hizi zilizobaki ambapo tutaangalia object literals, tutazingatia pia na array literals na kumalizia na template literals. Twende moja kwa moja tuangalie object literals zinakuwa vipi na hii object inakuwa vipi haswa katika JavaScript. Bado hatujafika katika kipengele cha object, so kama hautoweza kuelewa leo kile ambacho nakifanya hapa, hakuna shida yoyote. Kikubwa ni kuweza kufahamu tu hizi literals, alafu mambo mengine yatafuatia mbeleni katika vipengele vyake. Kama hiyo object tutakuja kujifunza siku za mbeleni. So object literal, kwanza fahamu ni njia ya kuweza kuunda object yetu moja kwa moja kwa kutumia curly braces. So object nichukulia ni just kama container ambayo imekusanya key and values. Kuna pairs ya key and values, ni kama dictionary ambapo kila key ina value yake. So acha tuweze kutengeneza hapa simple object let person. Hivi ndivyo object inapotengenezwa. Okay, tutakuja kufika kipengele chake pekee kuweza kuingia kiundani kuhusiana na object. So kama hapa hauelewi kitu is okay. Tutakuja kufika katika mada yake na video yake, tutakuja kuelezana kiundani zaidi. So tupo na key ambayo ni name, then value yake hapa ni Ali. Okay, tunatenganisha na koma kama tupo na key and value zaidi ya moja, then tupo na age, tunaweka colon, tunaweka value yetu hapa, so 25, then tupo na is student, tunaweka hapa true. So ukitazama hapa katika hii object yetu, tunapohitaji kuweza kuaccess value ya Ali tunatumia hii key ya name. Tunapohitaji kuaccess value ya 25 age tunatumia hii key age. Kwa mfano let's say console.log na tunahitaji kuaccess kudisplay name hii Ali. Kwa hapa moja kwa moja utaita kwanza object yako person dot, then utaandika hapa hiyo key yako ambayo itaenda kutoa value iliyohifadhiwa kupitia katika hiyo key. Kwa hiyo key inashikilia value. So kama unavyoona katika console yetu Ali hapa imeweza kudisplay. Lakini pia kuna njia nyingine ya kudisplay value ambazo zipo katika object yako uliyotengeneza. So console.log, then tunaandika person, jina la object yetu, kisha tunafungua square bracket. Ndani humu tunaweka as a string, tunaweka ile key yetu. Kwa mfano hapa nahitaji sasa hivi display age kama hivi ambavyo unaona age imeweza kutoka. Very simple. Natumai umeweza kuona object literals zilivyo na zinavyofanya kazi. Kuhusiana na hii object tutakuja kujifunza mbeleni huko. So object literal ni very powerful na huwa inatumika sana kwenye JavaScript kwa upande wa API, data structure, settings na sehemu nyingine mbalimbali utakuwa ukizitumia huko mbeleni. So ni vizuri kuweza basi kufahamu kuhusu object itakapofika katika video yake. Lakini pia tuangalie array literals. Array literals hutumika kuweza kutengeneza listi ambayo ina values mbalimbali kwa kutumia square bracket. Array just chukulia ni seti ya data nyingi zenye mpangilio. Nafahamu variables za kawaida zinahifadhi data moja kwa muda mmoja. Unapohitaji kuhifadhi data nyingine itabidi sasa ufute ile iliyokuwepo na uweke hiyo nyingine, lakini kwa upande wa array inasaidia, inakupa wewe uwezo wa kuhifadhi data nyingi katika mpangilio na kuweza kuaccess hizo data popote pale ambapo utakuwa unazihitaji, au data yoyote kati ya hizo data ambazo utakuwa umezihifadhi bila kuweza kufuta yoyote ile kama hauhitaji kufuta. So unaweza kuaccess element yoyote katika hiyo array yako kwa kupitia index. Wacha niwaoneshe hapa mfano ili uweze kuelewa vizuri zaidi. Let array yetu tuiite fruits, sawa sawa, tunatumia square bracket na kipengele cha array tutakuja kufika. So kama hautoelewa hapa hakuna tatizo lolote, tutakuja kuingia katika kipengele cha array. Leo just tunafahamishana tu kuwa kuna aina hii ya array literals kwa vile tupo katika kipengele cha literals, okay? So comma, tenganisha baina ya element moja na nyingine, then hapa tumalizie na mengo, na baada ya hapo tuweke semicolon yetu. Console ni kuonesha the way ambavyo tunaweza kuaccess hizi value ama hizi element katika array yetu ama literals miongoni mwa literals zetu katika array. So log kuweza kuaccess unatumia kwanza, unaandika jina la hiyo array yako, kisha unaandika square bracket na ndani hapa sasa unaandika index. Index inawakilisha hizi element. Hapa inaanza na index 0 then 1 kisha 2. Kwa hiyo unakuta hapa kuna index hizo 0, 1, 2.
Unapohitaji kuweza kuaccess value hii ya element ya kwanza ambayo ni apple, utaandika index 0, na ukiangalia hapa imetoka apple. Ukiandika index 1 utaona hapa imetoka banana. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuaccess. Kwa hiyo hiyo ni array, tutakuja kufundishana zaidi katika video zinazofuata huko mbeleni. Lakini pia kumbuka array inaweza kuwa na aina yoyote ya data, kama ni nambari, string, lakini pia null ama boolean, kwa pamoja zikihifadhiwa katika array moja. So tutakuja kuona huko tutakapofika katika kipengele cha array. Wacha tumalizie na template literals. Leo just tunaangalia tu hizi literals ili kuweza kukamilisha kipengele hiki. Na kuhusu literals tumeanza takriban video mbili huko nyuma. Literal ni nini? Tukaona aina zile za mwanzo za literal, string literal, numeric literal, kuna mengi ambayo tulijifunza. Kama hujaangalia basi hakikisha unaenda kutazama video zilizopita ili ukiangalia video hii tena uweze kuielewa vizuri zaidi. Kwa sababu leo siingii kiundani, nafahamu kila mmoja wetu hapa anajua literals ni nini. Tukimalizia na template literals, hii just nitakuelezea tu, tutakuja kuoneshana zaidi huko mbeleni. Template literals ni just njia ya kuandika string zenye expression au multiple line kwa kutumia backtick ambayo tuliweza kuifanya katika ile string literal. Tuliweza kuona kule tunatumia double quote, tunatumia single quote, tunatumia na backtick. Sasa ile backtick ndio inakuja kufanya kazi hapa katika template literals, na ndio maana sitaki kuweza kurudia kwa sababu nimeshafahamisha katika video ile iliyopita. Tuliweza kujifunza kuhusiana na string literals na tukaona namna gani ya kuandika string zetu kwa kutumia double quote, single quote, haswa hii backtick. Kwa backtick ndio hiyo ambayo tunaita kama ni template literals. So hizo ni aina miongoni mwa aina mbalimbali ambazo zipo za literals katika JavaScript. Natumai umeweza kuzifahamu. Basi kama kuna yoyote ile ambayo unaielewa nimeweza kuiacha. Natambua kuwa zipo ambazo sikuweza kuziongelea. Kama zipo unazifahamu, basi acha maoni yako hapo chini ili basi kila mmoja aweze kuona na aweze kufuatilia kuhusiana na hiyo aina ya literal. Lakini hizi ambazo nimezicover ni muhimu sana kuweza kuzitambua. Kwa hiyo kama tayari umenielewa vizuri, upo tayari kuendelea na video inayofuata ambapo tutakuja kujifunza kipengele kingine, na natumai tutaingia katika if statement, I mean condition kama sikosei. So hakikisha una like video hii, una subscribe kama ni mgeni, ili tuweze kuwa pamoja katika kujifunza. Sina la ziada leo, tukutane wakati mwingine. Asante sana.